Mimi ni Latifa Ali, nasoma, nipo mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bachelor of Arts in Statistics. Nilishawahi kuambiwa na mtu kipindi cha ilikuwa 2017 wakati nipo form 3. Aliniambia kwa jinsi unavyojiona hapo ulipo, unaona utafika sehemu gani, yaani utafika wapi kwa namna unavyovifanya vitu, kwa sababu unaona vitu unavyovifanya mwenyewe unaona viko sawa wewe kama wewe, lakini hauangalii wengine. Nikamwambia that's not a matter for you to judge me, ni kwa sababu nafanya kitu ambacho naona kwangu ni sawa, ila yeye aliona mimi ninachofanya sio sawa, ila aliendelea kunichukia, lakini mimi sikujali, ila mpaka leo bado anaendelea kuniangalia. Kiliniumiza kwa sababu alikuwa anawaambia pia na watu wengine, unamuonaje huyu, unamuonaje huyu. Sasa yule anavyoambia watu vile, na wale watu wanakuja kuniambia. Yeah. Kwa nikasema kwani huyu mtu ananionaje? Yaani ile anavyoambia watu, watu tena wanakuja kwangu tena, inakuwa sio nzuri. Siku sio nyingi zilizopita, ni mwaka huu nilipata wakati mgumu, hasa nilivyokuwa nakaribia kuanza mitihani, sikukamilisha ada chuo kikuu pale. Sasa na mzazi hivyo nikawa namwambia baba sina hela, akaniambia sawa, ngoja niangalie nitakachopata nitakutumia. Nikamwambia okay, lakini Jumatatu ndo mwisho, hiyo siku ilikuwa Ijumaa. Akaniambia nitaangalia, ila yani akaja kunipigia jioni akaniambia naona sitapata kabisa, kwa fanya namna. Kwa mimi kufikiria haraka haraka nikaamua nikope kwa watu mbalimbali, siwezi kukopa direct kwa mtu mmoja. Nimwambie kwamba nitakupa afu nani wanafunzi wenzangu. Kwa nilikuwa nachukua kidogo kidogo kwa watu, then walivyonipa nikamwambia nitarudishia nikishapata boom. Basi ila kile kitu yani sikuwa nasema kwamba nitakata tamaa, lakini nilikuwa kwenye situation ngumu sana. Siwezi kukata tamaa kirahisi kwa sababu I can think wide on how to help myself on these problems that are facing. Kwanza mimi naweza nikakwambia kitu confidential, yani nina confidence, naweza nikakudanganya hadi ukahisi kwamba nimekwambia ukweli, lakini mimi moyoni najua nimekudanganya, ila nataka nikupeleke mahali kwa naweza nikakumotivate mpaka ukafika huko ambapo mimi nataka. Kitu ambacho watu hawajui kuhusu mimi ni kwamba mtu akiniangalia hivi usoni haraka haraka anahisi kama maisha yangu yako stable sana, ila I'm not stable. Yeah, financially. Lakini sasa hivi kwa kipindi, I mean mwezi sasa hivi unakaribia, sasa hivi nimekuwa stable kidogo kwa sababu I'm in good relationship. Yeah. Kwa sasa hivi na kipindi kile, yani ukiangalia sasa hivi sina mawazo kwa sababu mtu niliye naye ananijali, ana care kila kitu, he's bringing attention on me. Alafu ukicompare na zamani, yani nilikuwa nipo nipo tu, nawaza hichi nawaza hichi, nobody yupo kunisikiliza, yani ndio maana nilikuwa hata sinenepi. Ila sasa hivi I'm good, naona kabisa niko free. Kwa mimi ambacho ningependa kuwaambia wasichana wenye rika kama yangu ni kwamba wanatakiwa wajifunze, ila naweza nikaambia hivyo lakini sijui wenyewe kwa huko, lakini ninachotaka kusema ni kwamba They have to think twice while wakiwa wanafanya vitu, wakiwa wanafanya kitu chochote katika jamii, lazima wafikirie. Alafu wakiwa wanafikiria, yani wafikirie na future kwamba nafanya hichi kwa ajili ya kitu fulani au naongea hichi kwa ajili ya kitu hichi. Yani sijui nielezeje, lakini wanatakiwa wafikirie, kwa sababu mimi hata ukiongea hapa sasa hivi nakuona kabisa wewe unaongea kitu ambacho ni fact, alafu pia unaweza ukawa hata elimu yako, yani tuseme siku hizi watu wakiwa na wanaongea, ukiachana na kwamba labda level yake ya elimu ipo juu, anaweza kawa anaongea kitu ambacho hakina maana kabisa, ila unamuona kabisa yani ni mtu tuseme yuko mwaka wa tatu au yupo amemaliza kabisa, lakini anachokiongea hakiendani naye alivyo. Yeah, so inabidi pia tu take novels tusome ili tujue jinsi ya kuwa critical thinkers. Ninapoanza kuongea watu huwa wanafikiri mimi ni mtu mkubwa sana. Kwa mfano nikiwa chuo kule nikaongea kitu, labda namwambia mtu kitu fulani, ataniambia wewe uko mwaka wa tatu au vipi? Naambia no, mimi nipo mwaka wa kwanza. So kwa nini unaongea kama mtu mzima sijui aje? Yani I think that is my nature. Mimi naongea kitu alafu na sauti yangu pia inanifanya nionekane, yeah, naonekana na mamlaka. Kinachonifanya nionekane na uwezo mkubwa na kuonekana mtu mkubwa ni confidence. Yani confidence ndio inanifanya niwe tofauti kidogo. Watu wenye rika kama yangu hawana confidence ukicompare na nilivyo. Mimi nilikuwa nafanya sana debates nilivyokuwa shule tangu primary. Alafu nilikuwa ni kiongozi, nilikuwa academic nilivyokuwa tangu primary nilikuwa academic, nikafika tena O level nikawa academic miaka yote, nilikuwa na organize debates. Kwa hiyo ilikuwa inanipasa pia niende mbele za watu kuongea, kutangaza nini na nini. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kugain nini confidence. Nilipofika pia advance nikaendelea kuwa academic prefect, hivyo naendelea kukutana na watu mbalimbali. I'm facing a lot of people. Kama shuleni wanafunzi wako 800, kwa macho yako zaidi ya 100. Yeah, maisha yangu yote wakati nipo nasoma na wakati nipo nyumbani, wazazi wanakuwa mara nyingi wananiambia fanya hichi mwenyewe, kwa sababu sisi unakuta mfano nilivyokuwa naenda shule, nilikuwa naenda mwenyewe tangu O level, nilikuwa naenda mwenyewe shule, wananiambia tu chukua ada hii kalipe hivi, wananipandisha tu gari, basi siku nyingine naweza nikapanda gari mwenyewe. Wananiambia ukifika tutuambia, nikifika kweli nawaambia nimefika, advance nilijipeleka mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kugain confidence. Na wazazi wanasema huyu anaweza, ila pia uwezo wa wazazi ndio ulinifanya niendelee kuwa na confidence, kwa sababu walikuwa wananiambia sisi hatuwezi kufanya hichi, jaribu kujitahidi kufanya hivyo vitu. Kwa na mimi nilikuwa najitahidi, kwa sababu najua one day I'll be alone. Yeah. Mimi kama binti najivunia kwanza kuwa na confidence hivi, alafu pili ni uwezo wa kufikiri. Ukiachana na uwezo wa darasani ninao pia, lakini uwezo wa kufikiri nje, kwa sababu hata ukinipeleka tuseme kuna nini mkutano wa kijiji, ukaniambia ongea na hao watu waeleze kuhusu kitu fulani, just give me heading then I'll finish all. Nimewahi kuumia katika maisha ya kawaida. Nilikuwa na mtu alikuwa ananijali sana kipindi wakati nipo sina uwezo wa kujisaidia kwenye vyovyote, yani namna ya pesa. Alifariki, niliumia sana. Niliumia sana kwa sababu alikuwa ananisaidia vitu vingi. Sasa Wakati ameondoka nilikuwa bado hata sijamaliza kumpa shukrani ya vitu vingine alivyonifanyia. Hapo niliumia sana. Angekuwepo leo ningemwambia asante sana kwanza kwa kunisaidia kipindi nilipo shule, na pia ningemwambia asante kwa alinipa dawa nilikuwa naumwa rashes za kwenye ngozi. Hasa ni vile nimepona nilikuwa nataka nimwambie asante, akawa ameshatoweka. Kwa ningemwambia pia asante ulivyonipa dawa zimenisaidia. Hicho ndo kiliniuma zaidi. Yaani alikuwa ameshanipa dawa. Kesho yake nimemtumia text namwambia asante, nimeona hii, naona mabadiliko kabisa. Nikaja kupigiwa simu kwamba amefariki. Kwanza kimenifundisha kwamba unatakiwa utoe shukrani mapema. Na niongeze pia mawasiliano na watu ambao wako karibu yangu zaidi. Kwa sababu hata kama yuko busy, jitahidi tu kufanya chochote mradi aone uwepo wako. Yeah. Hamna, sidhani kama nina kitu ambacho naogopa kusema. Yamekuwa ni ya kawaida sana kwa sababu, ila mimi nimemzoea sana babangu. Yaani tumezoeana sana mpaka anahisi mimi hata nikiwa mbali anajua huyu anafanya hichi na hichi kwa ajili ya maisha yake. Na yani tupo kawaida sana. Nachokimisi hapana, sijaona nachokimisi. Naona vitu ambavyo vya muhimu bado nipo navyo kama confidence. Ningekuwa nimepoteza ningesema naumia kwa sababu sina confidence ile ya zamani. Mitandao ya kijamii, mimi sio mtu wa kutumia sana mitandao ya kijamii. Lakini yani natumia sana sana WhatsApp kwa ajili ya communications, lakini Instagram natumia ila mara chache sana. So situmii hiyo. Kwanza najiona kama wa tofauti kwa sababu mimi vitu vingi siposti. Yani matukio yangu mimi naona kwanza kwani ni, yani ina maana gani mimi kuposti kila kitu. Si unajua kuna wale wengine wa rika langu wa sasa, let me talk about them. Unakuta akifanya hichi lazima ataposti, akifanya hichi ataposti. Sasa mimi nasema, mimi huwa nafikiria nasema kwa mfano nikaposti leo nipo nakula pizza. Na posti hapa nakula pizza, nipo na watu sijui tunaenda labda Juliana, sijui tunafanyeje. Kesho kutwa yake, kwa sababu zile yani huwa ni hela ambazo zipo kwa muda mfupi sana. Hata kama una enjoy muda mfupi sana, afu ukiangalia kwa sisi vijana wengi hawajajenga, hawajafanya chochote, nothing we have invested. Naona haina maana kwa sababu mtu ambaye anatakiwa afanye vile ni ambaye ameshafanikiwa kabisa. Ila hata kama unaenda kufurahi, sioni kama kuna umuhimu wa kuposti posti, sijui unafanya hichi, unafanya hichi. Mi napenda kunani vitu vya kawaida. I like sharing normal things. Mi ningependa kuwashauri vijana wenzangu au wale ambao wako rika sana mimi, unatakiwa uposti vitu ambavyo unaona unaweza ukaendana navyo according to how financially you are. Na pia uangalie mazingira na wengine watakuchukuliaje, watasema huyu anapenda bata. Hata ukisema uposti leo na kuna mtu mzima unakuta yupo kwenye connection zako za nini hizi social medias, ukaja kumwomba msaada kesho kutwa atasema wewe si mbona nakuona upo vizuri tu, inakuwaje sasa sasa hivi unaanza kuomba msaada sijui ni nini? Kwanza atakudoubt, atasema yani mimi nitakusaidiaje wakati nakuonaga upo unaposti sana vitu vingi ambavyo mtu mwenye uwezo ndo huwa anafanya hivyo. Yeah, kwa mimi ndo maana naona sio shwari wenyewe kufanya hivyo, ila nawashauri wakiwa na post, naona tu waposti vitu vya kawaida, ila kama mtu yeah, hivyo tu.
I'm happy, moyoni nina furaha, ila usoni unaweza ukaniona kama sina furaha, lakini napenda kukaa tu serious. Mara nyingi hata ukiniona nikiwa natembea sehemu, yani nikiwa natembea afu sijakuona labda mtu, yani huwa nakuwa serious. Watu wengine hadi wananiogopa, wanasema wewe kwani huwa ucheki? Naambia sasa niwe natembea nacheka, ninakena tu kote watu wanione kwamba nina furaha. Naonaga sio muhimu. Nimezoea tu kutembea hivyo, niko serious basi. Ukiwa serious kwa wasichana inakupunguzia usumbufu kidogo. Nikisema nicheke mimi, unavyoniona mimi nikisema nicheke kila sehemu napoenda, yani niko like inakuwa nitakuwa na washawishi sana watu. Yani inakuwa ni vyepesi wao kuja kuni approach. Yeah, ila ukiwa serious kidogo unapunguza zile approach. Yaliwahi kumkuta rafiki yangu hayo, yani kuna ile mtu anawaza mpaka kufikia kwamba no, yani hapa ni mimi ndo mwisho, nataka nikafanye vitu fulani ambavyo unaona kabisa sio vizuri kwetu. Kwa mfano ile kwenda kujiuza, rafiki yangu alifikia hatua hiyo akasema sasa kama wazazi wangu ndo hivyo hatuelewani. Alikuwa haelewani na wazazi wake, akasema mimi sielewani na wazazi, unanishaurije Latifa? Nikamwambia tafuta kazi, hata unaweza ukaenda kumsaidia mantilie kuoshaosha nini kule kwenye zile hoteli kubwa kubwa, ukaomba hata shift au vipi. Akasema no, hiyo itanichelewesha, yani mimi nataka hela haraka sana. Nikamwambia sasa kwa wewe yani umechaguaje? Akaniambia mimi nataka tu niende zangu huko nikafanye biashara hizi za haraka haraka nini. Nikamwambia mimi ndo nimekushauri hivyo, ila kama unaona kwako ni sawa, kwa sababu mimi mwenyewe naheshimu mawazo yako, fanya unachoweza kufanya. Hatukuwasiliana tena, sijui sasa aliishia wapi, aliyefanya nilivyomshauri au alienda huko anapojua yeye. Yeah, ila mtu kwa wengi mimi ambao nipo nao, kuna kitu kimoja huwa kinaniuma sana. Mtu unamwona kabisa anafanya kitu kibaya na unamwambia usifanye hichi, hivyo ni vibaya na itakuletea madhara fulani mbeleni. Anaona kama vile yani unamnyanyasa sijui ni nini. Kwa wengi wenye rika kama yetu. Hiyo ilinitokea nilipokuwa advance, kwa sababu nilikuwa kamati ya nidhamu, na unamwambia mtu ukweli, fanya hichi usifanye hichi, anaona kama vile unamkatili. Kwa hiyo nikawa naacha, ila ilikuwa inaniuma sana. Ningekuwa yani tuassume nipo kama mimi, nipo kama mzazi, cha kwanza ningeambia kwamba unatakiwa ukumbuke position yako kwa wazazi wako, nini wanategemea kwako, kwa kufanya vitu ambavyo ni vina umuhimu na vile ambavyo vitaleta product nzuri. Usifanye vitu ambavyo vitaleta negativity. Yeah. Nikichukua position hii ya sasa hivi mimi nilivyo chuo, naweza nikasema kwamba wadada au tuseme mabinti wenye rika kama yangu sasa hivi, ukiangalia wengi unakuta ni semester imeisha sasa hivi, unaweza ukaona kabisa mtu ameshatembea na wavulana kama 6 kama sio 10. Hiyo ni idadi ya kawaida tu haraka haraka, kwa sababu unakuta ni matamanio tu yanamfanya mtu leo awe na huyu na huyu, kesho na huyu, afu ile kutokufikiria kwamba nikiwa nafanya hivi vitu sana itaniletea athari gani. Lakini kwa mdogo wangu atakaye kuja, yani nitamshauri kwamba sasa ambaye nitakuwa naye karibu, kwa sababu nitakuwa namuona, hiyo itakuwa rahisi sana. Ila pia kwa yule ambaye atakuwa yuko chuo cha mbali, nitamwambia kwamba jitahidi, jitahidi. Yani kuna ile msemo ambao unaathiri sana wanachuo, ile kwamba chuo bata, ile ni mbaya. Sasa kwa wanafunzi wanaoingia, unakuta yeye akishaelewa tu chuo bata, akiingia tu kwenye lectures anajua tu anaenda lecture, akitoka anaenda kulala, labda seminars atasikiliza, afu hafuatilii tena. Kwa hiyo ninachopenda kuwashauri, nitawashauri kwamba wa focus na masomo. Kama mtu anaweza kufocus na masomo afu akaendelea na kurefresh huku kidogo, it's okay. Lakini kuna wengine kabisa mtu Akichomoka tu hivi kidogo aende kurefresh, akili inapotea. Mimi matamanio yangu ni kwamba niwe mtu mkubwa kwenye hizi public speaking, kwa sababu napenda sana, yani napenda attention za watu, napenda macho ya watu yawe yananitazama nikiongea kitu fulani ambacho kinajenga jamii. Na pia sisi kama vijana kuna vitu ambavyo tunafanya na haviwezi kuwafurahisha wengine, lakini tujitahidi kuwaelewa nini hawa vijana, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanafanya wenyewe hawaelewi kama wanafanya ni sahihi. Yeah. Maneno ya busara ni ambacho ningependa kusema. Mimi nawapenda tu wote. Kwa yule ambaye atakuwa na uwezo mzuri wa kufikiri na kuangalia kwamba nimeongea kitu fulani na fulani na anaweza kukichukua, hiyo itakuwa ni vizuri sana. Lakini kuna wengine anaweza kaona hii no entertainment, yani hamna kitu ambacho kinaburudisha, ataona tu hamna cha muhimu kilichoongelewa. Ila ukifikiria na kutafakari nilichokizungumza, you'll take something.